Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa kabisa. Sasa leo hii nakuletea list, yani countdown ya wachezaji ambao wanapokea mtonyo mrefu zaidi duniani kwa bara la Ulaya. Sasa hapa tunaanza namba 10 mpaka namba 1. Kwa hiyo bila kupotezea wakati basi tunaanza na namba 10, ambapo namba 10 inakamatwa na mchezaji anayekwenda kwa jina la Mesut Ozil. Yeye anachezea klabu ya Arsenal kule Ulaya, ambapo yeye analipwa kwa mwezi bilioni 4.1. Huyo anakamata namba 10. Kwenye namba 9 anakamata mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Kylian Mbappe. Yeye anachezea ligi ya Ufaransa kule, ambapo yeye kwa mwezi anapokea kiasi cha bilioni 4.4. Ukitoka kwenye namba 9 tunakuja moja kwa moja kwenye namba 8, ambapo hapa tunakutana na mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Alex Sanchez. Yeye anachezea klabu ya Man United kule Uingereza, ambapo yeye kwa mwezi anapokea shilingi bilioni 5.9. Ukitoka kwenye namba 8 tunadondoka moja kwa moja kwenye namba 7, ambapo hapa tunakutana na mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Philippe Coutinho, ambapo yeye ni mchezaji wa klabu ya mpira inayokwenda kwa jina la FC Barcelona, ambapo yeye analipwa shilingi bilioni 5.9 kwa mwezi. Ukitoka kwenye namba 7 moja kwa moja tunadondoka kwenye namba 6. Hapa tunakutana na mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Gareth Bale. Yeye anachezea klabu inayokwenda kwa jina la Real Madrid, ambapo yeye analipwa bilioni 6.5, yani takriban bilioni 6.5 anaingiza kwa mwezi. Ukitoka kwenye namba 6 tunadondoka moja kwa moja kwenye namba 5, ambapo tunakutana na mchezaji mwingine ambaye anakwenda kwa jina la Luis Suarez, ambapo yeye pia anachezea klabu ya FC Barcelona kule Spain, na yeye pia anapokea takriban ya bilioni 7.4 kwa mwezi. Ukitoka kwenye namba 7 tunadondoka katika namba 4. Namba 4 si mwingine bali ni Neymar. Neymar yeye anachezea klabu ya Ufaransa kule PSG, ambapo Neymar yeye kwa mwezi analipwa bilioni 8 kwa mwezi mmoja. Naam, tukitoka kwenye namba 4 tunadondoka katika top 3, yani tatu bora. Hapa katika tatu bora tunakutana na mchezaji ambaye anakwenda kwa jina la Antonio Griezmann. Griezmann yeye anapiga mpira kule katika klabu ambayo inakwenda kwa jina la Atletico Madrid na anapokea takribani ya bilioni 8.6 kwa mwezi mmoja. Huyo ni Antonio Griezmann. Tukitoka kwenye namba 3 tunadondoka katika namba 2. Tukija kwenye namba 2 hapa tunakutana na mchezaji ambaye anapiga kule katika klabu ya Juventus, ambapo analipwa bilioni 12.2, si mwingine bali ni Cristiano Ronaldo. Kutoka kwenye Cristiano Ronaldo namba 1, tukitoka kwenye namba 2 ambaye ni Cristiano Ronaldo ambaye anapokea bilioni 12.2 kwa mwezi, tunadondoka katika namba 1 ambapo hapa tunakutana na mchezaji kutoka kule Spain katika klabu ya FC Barcelona. Tunamzungumzia Lionel Messi ambaye yeye kwa mwezi anapokea bilioni 21.8. So hiyo ndo listi, yani hiyo ndo countdown ya wachezaji 10 ambao wanalipwa pesa kubwa zaidi duniani kwa upande wa soka. So kwa ajili ya listi nyingine na countdown kama hizi, basi kuwa karibu na channel hii.